Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke wa Kiislamu, ukiwa na sifa hizi basi ujue wewe ni wa motoni. Sifa zenyewe ni zipi? Ni kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad iliyomo ndani ya Sahih Bukhari iliyopokewa na Abdullah ibn Abbas. Mtume asema, uritu nara, nilionyeshwa moto, fa idha aktharu ahliha an-nisa, kitahamaki kwenye moto ule wengi waliomo ndani wanawake, yakfurna, wanakufuru. Qila ayakfurna billahi, akaulizwa Bwana Mtume Muhammad, wanawake hawa sababu ya kuingia motoni kwamba wao wanamkufuru Allah? Mtume akasema la, yakfurna al-ashira, wanamkufuru mume, wa yakfurna al-ihsana, na wanakufuru wema wa mume, kwa sababu lau ahsanta ila ihdahunna ad-dahra, lau utamfanyia mwaka mzima wema mwanamke kama yule, thumma ra'at minka shay'an, kisha kaona jambo ambalo likumfurahisha, qalat, atasema ma raaitu minka khairan qattu, sijaonapo khairi kwako wewe milele, kutoka uliponioa hujanifanyia jambo la khairi, hali ya kuwa mume anakufanyia kila kitu, hali ya kuwa mume anakusaidia kila kitu, lakini kwa kuwa umeona ile sifa moja ambayo kwamba haikukufurahisha kwa mume, unakufuru yale yote uliofanyiwa na mume. Kwa hiyo mwanamke, unachofanywa na mume wako kibaki pale pale kwamba amekufanyia, hata ikiwa mutakosana na mume wako, lakini ile ihsani isiwe ni yenye kuharibika, kwa sababu utakapoiharibu na kukufuru yale aliyokufanyia mume, wewe ni wa motoni. Asadallahu awqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wal afwa minkum.